Mtakatifu, ninaomba nikupatie muhtasari wa kitabu cha Yuda ambacho tumekuwa na muda wa kukitafakari tangu mwezi wa 10 tunakisoma na kukitafakari, na wiki hii tumepata wiki nzima kukitafakari. Siwezi kuongea kila kitu ambacho tumekiangalia, lakini una nafasi na wewe pia kukisoma na kuona yale ambayo yanawezekana kuwepo. Lakini sasa hivi nataka tu nikupe muhtasari wa hiki kitabu cha Yuda. Muhtasari wa hiki kitabu cha Yuda ambacho kiliandikwa na Yuda. Yuda huyu ni ndugu yake na Yesu ambaye ni wazawa waliozaliwa baada ya Yesu kuzaliwa na Mariamu. Mariamu aliendelea kuzaa na alizaa watoto wengine, na huyu ni ndugu yake Yakobo aliyeandika kitabu cha Yakobo. Hawa ni wadogo zake na Yesu. Ukisoma Marko 6 mstari wa 3 na utaona habari hizo ambazo zinaongelea maisha hayo. Kwa ni watu walipokuwepo wakati Yesu anafanya kazi, ni kama hawakujali, hawakutaka kuelewa nini kinaendelea. Lakini baada ya kufa na kufufuka waliamini, wakaona kuwa kumbe hakuwa mwenzao kwa mazingira yale waliokuwa nayo, nao wakampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ukisoma Yohana sura ile ya 7 na mstari wa 5. Lakini pia kwa mazingira hayo kwenye hilo kanisa la Yerusalemu walijiunga pamoja na watakatifu wengine kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Makusudi ya kuandikwa kwa kitabu hiki, mwandishi Yuda aliandika barua hii iliyokuwa inalenga kupinga aina ya mafundisho yaliyo kinyume, kuyakanusha mambo ya udhalimu na mazingira yaliyokuwepo kwa wakati huo ambayo yalikuwa yamejiingiza kanisani na kuleta changamoto ambayo kimsingi yameandikwa, yametabiriwa, yameandaliwa, yameandikiwa ili yaendelee kuwemo. Kwa hiyo tulipata muda wa kucheki na kuona mahali hapa ni kwamba haipo siku tutawaondoa watenda dhambi kanisani. Haitatokea. Haitatokea kwa sababu wapo hao watenda dhambi kwa ajili ya kusudi la Mungu. Wapo na wao wanafanya kwa sehemu yao, na watakatifu nao. Yaani ni kwamba haiwezi katokea akapatikana mtu anayeweza akawamaliza watakatifu. Haiwezi katokea. Lakini pia haiwezi katokea mtu anayeweza akawamaliza wenye dhambi kanisani. Haiwezi katokea. Kwa watu wanaokuumiza wataendelea kuongezeka kama ambavyo watakatifu wanavyoendelea kuongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Biblia inazungumza inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, niliyaona ni imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, nao humkana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu akupe neema uelewe kwa mazingira hayo yanayowezekana kuwepo. Kwa hiyo Yuda aliwaandikia Wakristo na kuwaonyesha namna ambavyo wanatakiwa kujilinda katika hali ya usafi kwenye maisha yao na kujizoeza katika uchaji wa kumcha Mungu katika maisha yao. Ukiangalia mstari wa kwanza hadi wa 16 na mstari wa 17 hadi wa 25. Ukiangalia katika kitabu hiki, mawazo yake mengi yanafanana sana na kitabu cha Petro ya pili. Mambo ambayo Petro ameyazungumza kwenye waraka wake wa pili yanafanana sana na yale ambayo yanazungumzwa katika waraka wa Yuda.
Bwana Yesu asifiwe. Na hapa unaweza ukaona namna ambavyo Biblia inajieleza na ina uwezo wa kuhusiana katika mambo ambayo yalikuwepo. Yuda aliliandikia kanisa la wakati huo, ambalo kanisa hilo ndo mwendelezo wa mmegeko uliopo mpaka leo, na ndilo kanisa ambalo leo liko mahali hapa. Kwa tunaweza tukasema tunaandikiwa kanisa lililoko leo, na tuna uwezo wa kujitafakari, kujiangalia kwenye mazingira ambayo yanawezekana kufanyika kuwepo. Ukiangalia mazingira haya, kwa maana ya kwamba muktadha, Yuda anawaandikia waumini ambao wanakabiliwa na walimu wa uongo waliopenya makanisani, wanaoendeleza mafunzo na kuruhusu uasherati, na hakuna namna ambavyo wanaweza kuendelea kumtukuza na kumpa nafasi Bwana katika maisha yao. Ukiangalia Yuda 1 mstari wa 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo au mada muhimu zinazotajwa kwenye kitabu hiki cha Yuda. Kwanza, anazungumzia habari ya kuipigania imani. Ukiangalia kuipigania imani, Yuda anawahimiza waumini kuilinda imani ya Kikristo dhidi ya mafundisho ya uongo. Ukiangalia Yuda mstari ule wa 3, mstari wa 20 hadi 21, utaona vitu hivyo vinaelezwa. Lakini jambo la pili, anazungumzia walimu wa uongo. Yuda anawaonya kuhusu hatari za walimu wa uongo ambao hatima yake wataadhibiwa na Mungu. Maana yake sisi hatuna namna ya kuwaondoa, lakini kuna muda ambao utafika Mungu atawaadhibu. Ukiangalia Yuda mstari wa 4 hadi wa 16. Lakini tatu, Yuda anazungumzia juu ya hukumu. Yuda anatoa mifano ya hukumu kwa Mungu kwa maovu, akija na mifano kutoka katika historia. Ukisoma Yuda mstari ule wa 5, wa 7, wa 14 hadi wa 15 utaona. Ukiangalia Hesabu 14 mstari wa 35 na Petro ya pili 2 mstari wa 4, wa 9, wa 6 na wa 10, utaona namna ambavyo mifano inazungumzwa juu ya Kaini, juu ya wana wa Israeli walioshindwa kumwamini Mungu akawaangamiza katika jangwa. Lakini anazungumzia juu ya Sodoma na Gomora ambao pia walishindwa kumtii Mungu, Bwana aliwaangamiza. Kwa hiyo anazungumza pia kwenye kitabu hiki. Jambo la tatu ni hukumu ya Mungu kwa wale ambao hawatasimama katika kusudi la Mungu. Jambo la nne analolizungumza kwenye muhtasari wa Yuda ni kuvumilia katika imani. Yuda anawahimiza waumini kudumu katika imani yao na kuhakikisha kuwa wanauona upendo wa Mungu kwenye maisha yao. Ukiangalia Yuda mstari ule wa 20, 21, 25 na 20, 24 na 25. Bwana Yesu asifiwe. Mistari muhimu kwenye hiki kitabu. Mstari muhimu kwenye hiki kitabu ni mstari wa 3 ambao unasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, si ndio? Naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye ya kwamba tuishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Na mstari mwingine, kwa maana ya mstari mikuu ambayo inachukuliwa kwamba mistari iliyobeba mawazo makubwa kwenye hiki kitabu ni ule mstari wa 24 na 25 ambao unasema, yeye awezaye kuwalinda ninyi msijikwae na kuwasimamisha mbele za utukufu wake bila mawaa katika furaha kuu, yeye aliye Mungu pekee Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, utukufu una yeye na ukuu na uweza na nguvu Tangu milele na sasa na hata milele. Amen. Mwandishi anachokiandika na baadhi ya wasomi wa vitabu vya Injili wanakubaliana kuwa kitabu cha Yuda, Yuda anatoa wito kwa waumini kusimama imara katika imani yao, kupinga mafundisho ya uongo na kutazamia hukumu katika maisha yao ili kuuhifadhi wokovu walio nao kwenye maisha yao. Naomba nirudie nimalize. Haitatokea wanaotuumiza wakaondoka kanisani, na haitatokea watakatifu wakapungua au kuisha kanisani. Kadiri watakatifu wanavyoongezeka ndivyo wanaoumiza maisha ya watakatifu nao wanaongezeka. Kwa hiyo nikutie moyo wewe ambaye uko kanisani kwa ajili ya kuliumiza kanisa kwa mafundisho ya uongo na kufanya ufisika wa kila aina unaofikiria, Bwana amekupa neema hiyo kwamba na uifanye hiyo kazi kwa kiwango, maana mwishoni utalipwa. Na wewe uliyeitwa kama mtakatifu kuishi na kuishindania imani uliopewa kwenye wokovu mara moja kama mtakatifu, uendelee kumtegemea Mungu na kujiepusha na hayo mafundisho, ili Bwana akakuhifadhi na kukutunza kama neema yake inavyozungumza. Mungu akupe neema na akubariki. Tuombe. Ninakushukuru Mungu kwa upendo wako mkubwa ambao wewe umetupatia kupitia kitabu hiki cha watumishi wako ambaye Yuda alikiandika kwa ajili ya kanisa. Tunaona namna ya kuishindania imani, na unazungumza, unatuonyesha mifano na mambo mbalimbali ambayo Bwana tunapaswa kuwa nayo. Maana Mungu wewe umetupatia neema. Mamlaka na kazi za shetani tunazo, zinafanya kazi kanisani, na watakatifu umetupa neema ya Roho wako Mtakatifu ili kufaulu kushinda na kutembea katika mpango wako Kristo. Ninakushukuru sana kwa sababu utaendelea kutupa neema ya kushinda na kusimama katika maisha ya utakatifu na kutupa macho ya kuona vitu vile ambavyo vingeweza kutupotosha na kutokutufikisha kwenye malengo na mpango wako, bali neema yako Mungu ikawe pamoja na sisi. Ninaamini Mungu utalisaidia kanisa, nalo litakuwa na macho na litasimama vizuri machoni pako na litakutegemea katika vita na kushinda, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yetu. Amen.
Pe Bwana makofi mengi. Jina la Bwana libarikiwe tena.